Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mawaziri nane wamefanya ziara katika bwawa la Mindu kuangalia changamoto ya sheria ya mita 60 na mita 500 kwa wakazi na shughuli za binadamu zinazoendeshwa jirani na bwawa hilo. Ziara hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais John Magufuli kutaka kupitiwa upya kwa mwingiliano wa sheria zinazohusu makazi ya watu na hifadhi za maliasili ikiwemo vyanzo vya maji. Bwawa hilo walilotembelea linachangia asilimia 80 ya maji yanayotumika katika mkoa wa Morogoro, linazungukwa na makazi ya watu huku kina chake cha maji kikianza kupungua kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu ikiwemo uchimbaji wa madini. Ofisa wa bodi ya bonde la Wami Ruvu, Simon Ngonyani, amesema uwepo wa wakazi hao unachangia pia kuchelewa kwa mradi wa kuongeza kina cha bwawa hilo.
Ni pamoja hata ndio maana ukipima hapa sasa utakutana na ammonia compounds nyingi sana kutokana na process zile mnazofahamu mikojo, lakini pia ya kutokana na vinyesi na nini. Kwa hiyo bado wataendelea kuwepo na hivi vitu wataendelea kufanya ya. Kwa hiyo kwenye ustawi kwa maana ya ubora wa maji yenyewe ambayo ndio tunayanywa kule chini, bado nitakuwa ni tatizo.
Mawaziri waliokuwepo katika ziara hiyo ni Waziri wa Ardhi William Lukuvi, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina, Waziri wa Maji Profesa Makame Mbarawa na Waziri wa TAMISEMI Suleimani Jafo. Wengine ni Waziri wa Maliasili na Utalii Hamisi Kigwangalla, Waziri wa Ulinzi Hussein Mwinyi, Naibu Waziri wa Kilimo Omari Mgumba na Naibu Waziri wa Mazingira Musa Sima. Kwa upande wake, Naibu Waziri Mgumba akataka kujua tahadhari walizochukua.
Nataka niulize kwamba amezungumza mtaalam kwamba huko downstream kwamba ni hatari zaidi na kuna mpango wa upanuzi huu. Je, sasa nitaka kujua kuna njia gani za kuzuia hizo hatari? Na hata kama likijengwa, hata kama akiondoka, tumeona majanga mbalimbali yametokea Kenya na sehemu zingine. Kuna njia zozote za kiusalama ambazo mmezingatia katika upanuzi huo wa sasa?
Baada ya kusikiliza pande zote, hatimaye Lukuvi ambaye ni mwenyekiti wa timu hiyo akatoa uamuzi.
Maji yeye akitoa kibali ndo mfanye hayo, msifanye sasa. Kama mlikuwa mnataka kufanya kesho kutwa, msifanye mpaka kwa kibali cha waziri, habari ya kuwaondoa watu. Lakini mipango hii meya nimemuona hapa, watu hawa walianza kujenga nyumba, mnawaona watu wa mji, na inawezekana wengine mmewapimia na hati huku mmewapa. Kwa hiyo zuieni sasa, kwa sababu tunataka kuchukua hatua, lakini mamlaka za miji hapa mzuie sasa watu wasiendelee tena kuongezeka hapa. Kwa sababu hakuna mtu anayejenga hapa asiyeonekana, na mmesema ni eneo la mji. Watu hawaruhusiwi kujenga bila vibali, hawaruhusiwi kujenga maeneo yasiyopangwa na kupimwa, tena sembuse ambalo eneo ambalo limeshalipwa fidia na limezuiliwa kwa sheria. Kwa hiyo wakati mnajiandaa kuandika, bila shaka mkoa utaandika kwa waziri wa maji ili waziri wa maji atoe kibali na maelekezo ya namna ya kuhamisha watu. Lakini kama mlishakubaliana kwenye kamati ya ulinzi na usalama kuhamisha watu, msifanye sasa mpaka mpate kibali kutoka kwa waziri wa maji. Huo ndio wito wetu. Sisi tumekuja tu hapa kutafakari.